Pokeeni salamu zangu wananchi popote mlipo Afrika yote nzima. Nafahamika kama Dr. Sweet Peter na kwa jina lingine nafahamika kama City Boy. Mimi ni daktari na ambapo huwa nafanya matibabu nikitumia dawa za kiasili, yani dawa za herbalisti medicine. Mimi ndo daktari ambaye ako top kwa kufanya matibabu, yani mimi ndo daktari ambaye ameongoza kwa kufanya matibabu ya herbalisti hapa Kenya na nje ya Kenya. Huwa nafanya matibabu nikitumia dawa za kiasili, yani dawa za herbalisti medicine, na huwa nina uwezo wa kutibu magonjwa mpaka hata na yenye yameshindikana katika hospitalini kupona, kama vile shida za brucella, typhoid, malaria, kisukari, arthritis, shida za figo na shida zinginezo. Hata na mwanaume nguvu ya kiume imeshuka, yani mashini imekwama, basi naikwamua na kurekebisha mambo inakuwa safi. Pia nina uwezo wa kutibu kina mama, mwanamke, ijapo kwamba una tatizo ya kumtafuta mtoto katika kipindi kirefu, umetafuta mtoto hapatikani, basi mimi nina uwezo wa kumtibu mwanamke asiyefanikiwa kupata mtoto na anaweza pata mtoto. Nina uwezo wa kufanya matibabu kwa magonjwa ya aina nyingi, pia na vidonda za tumbo ambazo ndizo tunaziita kwa Kiingereza ulcers. Nina uwezo wa kutibu ulcers nikitumia dawa za kiasili na dawa zangu ambazo nazitumia ni dawa nzuri sana ambazo si dawa chungu, si dawa kali, ni dawa ambayo ukitumia inatumika hata na watoto, inatumika pia na watu wazima. Nafahamika kama Daktari Sweet Peter na kwa jina lingine nikasema kwamba nafahamika kama City Boy, na nimezaliwa tokea Tanzania na nipo hapa Kenya kwa sababu ya kufanya matibabu kwa kila mwananchi aweze kupona. Kuna shida zinginezo pia kama vile shida ya rashes, shida ya rashes ama skin disease. Huenda ikawa una tatizo ya skin disease na ambapo pengine imekusumbua kipindi kirefu hausaidiki. Umejaribu kupenya katika hospitali tofauti tofauti, umepenya penya katika hospitali tofauti tofauti na hausaidiki. Skin disease, ugonjwa ule umekusumbua katika kipindi kirefu mpaka inafika wakati kwamba ukiwa katika shughuli zako za kikazi watu wanakudhania kwamba umegonjeka ukimwi. Manake ugonjwa wa skin disease umekukumba toka mikononi kwenda katika uso mpaka na nywele zimenyonyoka, yani nywele hamna. Ugonjwa wa skin disease ni ugonjwa ambao hufanya mtu kushukiwa magonjwa mengine mabaya, na pia ni ugonjwa ambao nina uwezo wa kurekebisha skin yako inakuwa safi kabisa. Nitembelee, nafahamika kama Dr. Sweet Peter na kwa jina lingine utaniita City Boy. Basi pia nina uwezo wa kutibu magonjwa kama vile shida za pancreas. Pancreas ni ugonjwa wa wengu ambaye huwa unafanya kwamba mtu aonekane kwamba ni mwembamba lakini tumbo lake ni kubwa, yani kama vile kitambi. Unapata kwamba mtu tumbo lake ni kubwa lakini mwili mwingine ni mkonde sana. Yule mtu mwembamba lakini tumbo kubwa. Ule ni ugonjwa ambao pia narekebisha afya yako inakuwa sawa sawa. Kuna watu wameathirika kwa shida hizi. Ukimtazama mtu unapata kwamba huyu mtu mbona mdogo tu, huyu mtu mbona mwembamba lakini kitumbo tu kikubwa kikubwa, yani unashangaa huyu mtu vipi, ni koshi ya koo ama pengine ni ugonjwa upi unamsumbua. Watu wengi wameathirika kwa hizi shida, na kuna shida ambayo tunaita shida ya pancreas, yani shida ya wengu. Wengu ukifura katika tumbo yako huwa unafanya tumbo kuonekana kubwa, ila hali mwili mwingine ni mwembamba. Natibu shida hii inaweza ondoka. Natibu pia na shida za figo kwa watu ambao pengine una shida ya figo. Wakati mwingine unajipata kwamba unakojoa mkojo rangi rangi, unapokojoa mkojo ni rangi rangi, unaumwa kwa mgongoni kule, unaumwa saidi za figo, figo kule zinauma, tumbo lako la chini linauma. Hii shida ya figo ni shida ambayo nairekebisha, natengeneza afya yako inakuwa sawa sawa. Natibu shida ya figo infection, kidney infection, na ninatibu pia kidney failure. Magonjwa kama haya ya figo ninafanya matibabu kwa wagonjwa wanakuwa sawa sawa. Kina mama, wazee na hata watoto wameathirika shida hizi za figo, nafanya matibabu. Kisukari kinapata siku hizi kila mtu, watu wakubwa kwa wadogo, watu wazima kwa watoto. Kisukari siku hizi kinapata karibu kila mtu, natibu. Shida nyingine ya kuumwa na jointi ambayo ndo tunaita arthritis. Arthritis ni ugonjwa ambao unapenya sana sana katika viungo vya mwili. Vidole vinaganda, miguu inauma, magoti yanauma, kila sehemu zenye jointi inauma, mabega yanauma. Unapata kwamba unaumwa na kila sehemu yako ya mwili, si wapi, si wapi, si mkononi, si wapi, yani mpaka kwenye mbavu, yani kila mahali, mabega ndo haya, yani Unaumwa kila mahali, shida hii ya jointi naitibu. Ijapo unasikia sauti hii na uko na shida ya jointi, una shida mikono inaganda, una shida yani shida hizi, magonjwa haya natibu na yanapata kupona. Wanaume wengi siku hizi pia wameshindwa na kibarua cha nyumbani. Unapata kwamba wewe ni mwanaume ila hali hapa kibarua cha nyumbani kimekulemea. Unajipata kwamba unalala kitandani, lakini mama watoto hamuongeleshani, na wewe ni mwanaume kabisa kamilifu, lakini mambo ya kinyumbani imekushinda. Kibarua cha nyumbani kimekushinda ndugu yangu. Wakuja unapata kwamba mama watoto mpaka sasa ndo wanakustua, ndo wanakusumbua. Mume wangu vipi wewe, mbona hivi unalala? Mbona mume wangu tusiongeleshane? Mbona mume wangu tusemezane mawili matatu? Hivi wewe umechoka tu. Wanasema mimi najihisi nimechoka bana. Wacha nilale wewe, mimi nimechoka. Nimetoka kazini bana, hujui wewe kwamba nimechoka. Sasa wewe unasema kwamba umechoka na ambapo mama watoto anahitaji huduma yako. Yaani kibarua cha nyumbani kabisa kimekushinda, inafikia kwamba kuambia mama watoto umechoka. Sasa yeye analala huku anasumbuka kitandani, ashajigeuza pande mwingine, anajipinda upande mwingine, anakusukuma na matako, anakuuliza mume wangu vipi wewe? Yaani wewe umelala tu. Baadaye unamwambia kwamba usinisumbue. Jameni, baba watoto, kama kibarua cha nyumbani kimekushinda, unapaswa unione kando. Mimi nina dawa nzuri ambazo zinaosha na mishipa, zinaosha vizuri, zina boost na nguvu yako inakuwa sawa sawa. Ukifika pale, yani kibarua cha nyumbani unakinya kazi unafanya kama kazi mpaka kesho asubuhi bila kupumzika, mpaka mama watoto anakutambua, yani mpaka mama watoto appreciate, aseme kwamba mume wangu ndio mwisho wa mawazo, hamna mwingine. Kwa hiyo basi, kwa wanaume ambao kibarua cha nyumbani kimewashinda, nakwambia mimi hapa Daktari Sweet Peter, ukipenda kwa jina lingine niite City Boy, nipo kwa sababu yako. Wewe ndio umechelewa, nitembelee nikupe huduma safi. Nitawaonya kwa wale ambao huwa wanajifanya kwamba wao ndo mimi. Watu wengi siku hizi ama na madaktari wengine wamekuwa na mjifanyofanyo, yaani sijui wameiga na wameiga na tabia. Unapata kwamba mimi hapa Daktari Sweet Peter nina uwezo wa kufanya matibabu nikitumia dawa za kiasili, natibu magonjwa mpaka yenye yameshindikana mahospitalini. Lakini huku kuna watu wengine matapeli ambao wamejitokeza wanafanya matibabu yao kwa udanganyifu, eti kwamba ndo wanaitwa Daktari Sweet Peter. Mimi nimewaonya kabisa kabisa. Mtu yoyote ambaye anajiita Daktari Sweet Peter kule na ambapo yeye sio ndo mimi, akipatikana anapaswa kushikwa. Manake hili jina langu mimi Daktari Sweet Peter, hamna mwingine hapa anaitwa Dr. Sweet Peter tofauti na mimi. Mimi ndo nayefahamika kama Dr. Sweet Peter, hamna mwingine. Kwa hiyo sasa kuna watu wengi sana ambao wamejitokeza wanafanya matibabu yao wakitapeli watu kwa jina langu. Basi kama wewe unaitwa Dr. Otiso, Dr. Odhiambo, Dr. Kimani, Dr. Sweet, Dr. Kamau, we jiite lile jina lako, wachana na kujiita jina langu mimi. Manake mimi ndo nafahamika kama Dr. Sweet Peter, na nimekuwa nikipokea simu katika sehemu tofauti tofauti kwamba kuna watu wengine wanajiita lile jina la kwangu, na ambapo mimi matibabu yangu hufanya mimi mwenyewe, situmani na wala mimi ndo nafahamika kama Dr. Sweet Peter. Hili jina langu halina mtu mwingine, mimi ndo nafahamika kama Dr. Sweet Peter. So nimewaonya kwa wale ambao wanajiitanisha na jina langu, manake ni makosa makubwa sana. We jiite lile jina lako tu, we jiite venye unaitwa wewe jiite, lakini usijiite jina la kwangu, manake ni makosa makubwa unapojiita kwamba wewe eti ndo mimi. Asante sana, nashukuru Daktari Sweet Peter hapo, ukipenda niite City Boy. Nawapenda kwa dhati.